Wa Zombi Kibenten ameweza kufika hapa.
Ehe.
Huyu ndo anafanya pia dada zetu waweze kung'ara zaidi kwenye upande wa kucha, au sio?
Yeah.
Bana, leo umehudumia kwanza wadada wangapi leo?
Sijui lakini wamekuja kuja, sio mbaya, maokoto yamepatikana.
Kuanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili kwa kawaida. Ofisi na imani inakuwa iko busy, si ndio?
Mi wateja wangu washanizoea, mi sina siku ya kufunga, kwa kila siku nakiamsha. Akija mmoja, akija wawili, akija 10, mi baridi tu.
Okay, Kibenten, kwa party kama hii hapa ni sahihi mrembo kuweka makucha yale marefu, anakunywa, anakaa na wenzake, anaruka hivi?
Yeah.
Ni sahihi au kidogo ni riski sana kuweka hivyo?
Of course. Of course. Kwa sehemu kama hizi ndo mahala pake, ndo maana mwenyewe nimekuja kwa sababu hapa nitakutana na wadada tofauti tofauti wengi, unaelewa, ambao wanakuja kwangu hawaji kwangu, unajua ndo sehemu ambako naona okay, sehemu kama hizo wenzangu wanafanya nini, wanawafanyia nini, so hizi ndo sehemu zake.
Okay.
Yeah.
Sawa, Kibenten, mastaa wa kike wanatajwa kwamba huwa wanavimba sana mnapokuwa mnafanya kazi. Umeelewa? Wewe treatment yao iko vipi kwako?
Mimi sioni kama wakinivimbia kwa sababu ni masista ambao kwanza mimi wamekuwa nikifanya nao kazi, wananishauri kama mdogo wetu fanya hivi, pita hapa, post hivi, edit hivi, unajua mimi sioni kama wananivimbia, labda kwa watu wengine. Kwa sababu mimi ni mdogo na bado nahitaji support zao, wananipushi, mimi sioni kama wananivimbia.
Okay, Kibenten, wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia mastaa ambao wamekupa support kubwa sana ni pamoja na Posh Queen. Tukiachana na Posh Queen, Wema Sepetu tuliona juzi kati tumeona ukimtengeneza kucha. Labda kuna mwingine
Usimsahau Paula, Karen Bujulu, ni wengi.
bwana bwana bwana.
Unajua mimi licha kwamba kina Wema, kina Kajala, kina Paula wananisapoti, kina Karen, sawa, nashukuru Mungu najua, lakini nina watu ambao wako nyuma yangu ambao ni low customer ambao hawajulikani, hawako kwenye mitandao sana kama hao, si ndio? Wananisupport sana. Mimi naamini katika mtu yoyote, naamini katika mtu yoyote kwa sababu hata mastaa wamenijua baada ya kupushiwa na watu wengine ambao hawajulikani. Yeah.
Sema kuna interview moja tulifanyaga ukazungumzia kuhusu zilikuwa ni kucha za Fahyma kitu kama hicho eh?
Yeah. Yeah.
Nasikia bwana ilikuwa noma ile.
Hayo mambo yashaisha kwa sababu mimi nilizungumza ukweli, lakini nilikuta nagombana na watu wengine, kwa hiyo
Nani ambaye alikufuata DM? Fahyma alikuataki mwenyewe.
hayo mambo
Tuambie bana eh. Kwa sababu tulifanya interview, nilifanya na interview, ukasema sana kuhusiana na kucha za Fahyma alizosema kwamba ni gharama na nini na nini na nini na nini. Nani alikufuata mwenyewe DM?
kwa sasa mimi hayo mambo kwa sasa siwezi kuzungumzia. Hayo mambo yashaisha, ni vitu vya muda mrefu nishazungumza, ishaisha.
Uko fresh. Uko fresh na Fahyma.
Mimi sijawahi kufanya kazi na Fahyma by the way, so sidhani kama anani mind kwa sababu kama akini mind mimi fresh, kwa sababu mimi niliongea kwa upande wangu kwa namna ambavyo najua soko la Bongo, kwa sababu kama alitoa milioni ngapi, si milioni 5, alitoa labda kwa kumsaidia yule mtu aliyemfanyia, lakini sio bei ya kile kitu ambacho alikifanya.
Okay. Okay.
Yaani sasa unaambia t-shirt hii eti nimenunua milioni 10 wakati inajulikana bei yake ni 20,000, inakuwa ni uongo.
Okay.
Yeah.
Kibiashara ikoje? Labda kwa mfano Fahyma anatamani kuja kufanya usafi kwenye ofisi yako. Same time pia unafanya na Paula. Wanakutana pale moja kwa moja. Hii ikoje? Na tuambie kuhusiana na Paula anapokuwa anakuja ofisini kwako pale. Ye, huwa anaacha gharama kiasi gani?
Sijaelewa kwamba Paula kuja, mimi Fahyma sio kufanya naye kazi. Mimi ikatokea chochote kile ambacho nakitaka, ina depend anataka nini, kwa sababu kila kitu kina bei yake.
Kwa mfano ikatokea
Sidhani kama atashindwa kulipa, ni tajiri bana, ana maokoto.
kwa gharama, kwa kawaida kabisa huwa anaacha gharama kiasi gani?
Mimi naanzia shilingi 10,000 mpaka laki, kwa hiyo ina depend. Akija ofisini 10,000 mpaka laki, nikitoka kumfuata mtu ni kuanzia laki na nusu mpaka 250,000 mpaka 300,000.
Hem, tuambie ukweli. Pale Paula huwa analipa yeye mwenyewe au ni Marioo?
Nane, mimi bana Paula huwa nikifanya naye kazi ananitumia hela kwenye simu kupitia namba yake.
Wacha.
Kwa hiyo
Mimi sio namba Marioo ile.
sasa yeye anatumia namba Marioo wapi? Sana namba yake mwenyewe binafsi.
Sasa jamaa anamwambia bana, baby nimeshamaliza kutengeneza kucha mtumie.
Kwanza mimi nisiwe muongo na nisiwe mnafiki. Sijawahi kukutana na Marioo ambaye wako na Paula. Mimi sijawahi. Wana date ndio na ni semeji yetu kwa sababu ya vitu vinaonekana. Mimi kuna siku moja nimelike picha ya mtu nikaenda ku comment, umeelewa? Mtu ambaye haivi na bosi wangu Paula. Ikaleta kidogo mushkeli. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nafanya kazi ndugu yangu, mimi siangalii nani wala nani, mimi nafanya kazi.
Okay.
Okay, mipango iko vipi katika plani za kutanua ofisi yako pia kwa mwaka 2023?
Mipango ni mikubwa, nakuja na mabranch kwa watu ambao wananifuatilia na watu ambao wananipenda. Mimi nafikiri waendelee kunisupport na kukaa nyuma yangu, wataona mipango ni mikubwa sana.
Kwa sababu nje ya Kibenten nitakuja na mashindano yangu ambayo nitakuwa nashindanisha wapaka rangi wa mikoa tofauti tofauti. Wale ambao watu ambao wananifahamu, natamani kupush vijana ambao hawajulikani kwa kupitia fan base ambayo ninayo. Kwa ni mipango ambayo ninayo. Yeah.
Sawa, chochote cha mwisho cha kuambia mastaa kwenye swala zima la kuzingatia kucha, wasikwame huko mbele. Lakini pia hata mastaa wa kiume vipi? Upande wao wa kucha wanazingatia kweli au?
Of course wanafanya. Unajua hii issue ya fashion haimlimit mtu kama ni fulani ni fulani, kwa sababu hata Harmonize nimeona amepaka rangi, ameenda Nigeria amerudi amepaka rangi nyeusi miguuni. Ni vitu vya kawaida. Yaani hata wewe ukiamua kupaka rangi liki, si unapaka au Roja?
Ni sahihi mwanaume kupaka rangi kucha?
Wewe ukiamua kubandika kope nani anakujaje mwanangu? Si unakuwa umeamua mwenyewe. Ni fashion tu, naamua kuwa Mnyamwezi basi.
Maadili yetu ya Kiafrika kweli kaka?
Mbona vya kawaida? Mbona Harmonize amepaka rangi za miguuni nyeusi?
Kwa hiyo wewe unapaka rangi kucha.
Nani? Mimi sipaki, mimi nawapaka.
Kwa hiyo mwanaume akija pale fresh.
Mimi baridi, mbona anakuja wengi sana? Ah, kina Noeli anapenda sana kuweka colors. Colors vizuri. Anakwambia ising'ae sana. Yaani vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida. Mimi ninachoangalia ni maokoto. Umenielewa? Hata wewe ukisema ning'arishe na kupiga msasa.
Mimi nitalipia session ya Roja kuweka kucha, kuweka rangi.
Huyu Roja.
Sio kweli bwana, mimi naomba tuheshimiane kidogo kwenye hilo. Tuheshimiane.
Unyama sana wanangu.
Bana, endelea nenda ka enjoy mzee wangu bwana.
Enjoy.
Nashukuru sana wanangu, shukrani sana.
Haina noma bro.
Unyama Kongo, na nisiwe mnafiki. Sijawahi kukutana na Marioo ambaye wako na Paula. Mimi sijawahi. Wana date ndio na nisemeji yetu kwa sababu ya vitu vinaonekana. Mimi kuna siku moja nimelike picha ya mtu nikaenda ku comment, umeelewa? Mtu ambaye haivi na bosi wangu Paula. Ikaleta kidogo mushkeli. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nafanya kazi ndugu yangu, mimi siangalii nani wala nani, mimi nafanya kazi.
Okay.
Okay, mipango iko vipi katika plani za kutanua ofisi yako pia kwa mwaka 2023?
Mipango ni mikubwa, nakuja na mabranch kwa watu ambao wananifuatilia na watu ambao wananipenda. Mimi nafikiri waendelee kunisupport na kukaa nyuma yangu, wataona mipango ni mikubwa sana. Kwa sababu nje ya Kibenten nitakuja na mashindano yangu ambayo nitakuwa nashindanisha wapaka rangi wa mikoa tofauti tofauti. Wale ambao watu ambao wananifahamu, natamani kupush vijana ambao hawajulikani kwa kupitia fan base ambayo ninayo. Kwa ni mipango ambayo ninayo. Yeah.
Sawa, chochote cha mwisho cha kuambia mastaa kwenye swala zima la kuzingatia kucha, wasikwame huko mbele. Lakini pia hata mastaa wa kiume vipi? Upande wao wa kucha wanazingatia kweli au?
Of course wanafanya. Unajua hii issue ya fashion haimlimit mtu kama ni fulani ni fulani, kwa sababu hata Harmonize nimeona amepaka rangi, ameenda Nigeria amerudi amepaka rangi nyeusi miguuni. Ni vitu vya kawaida. Yaani hata wewe ukiamua kupaka rangi liki, si unapaka au Roja?
Ni sahihi mwanaume kupaka rangi kucha?
Wewe ukiamua kubandika kope nani anakujaje mwanangu? Si unakuwa umeamua mwenyewe. Ni fashion tu, naamua kuwa Mnyamwezi basi.
Maadili yetu ya Kiafrika kweli kaka?
Mbona vya kawaida? Mbona Harmonize amepaka rangi za miguuni nyeusi?
Kwa hiyo wewe unapaka rangi kucha.
Nani? Mimi sipaki, mimi nawapaka.
Kwa hiyo mwanaume akija pale fresh.
Mimi baridi, mbona anakuja wengi sana? Ah, kina Noeli anapenda sana kuweka colors. Colors vizuri. Anakwambia ising'ae sana. Yaani vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida. Mimi ninachoangalia ni maokoto. Umenielewa? Hata wewe ukisema ning'arishe na kupiga msasa.
Mimi nitalipia session ya Roja kuweka kucha, kuweka rangi.
Huyu Roja.
Sio kweli bwana, mimi naomba tuheshimiane kidogo kwenye hilo. Tuheshimiane.
Unyama sana wanangu.
Bana, endelea nenda ka enjoy mzee wangu bwana.
Enjoy.
Nashukuru sana wanangu, shukrani sana.
Haina noma bro.
Unyama.